DEPUI MUKUWE NDANI YA HII DUNIYA hamuyajuwaka yenye kinatumaka vita inakuwa na hivyo vyote vya ugomvi kama na vitu gani? Kabisa mumalizane, kumalizana yenu kabisa ni ya kweli na ina msingi kabisa. Inajengewa mzuri ya kumalizana, kuuana, Ugomvi na vinginevyo. Nilishawahi waambia kama wewe kuitiku kwena kwako na vyako unapenda vita, we ujitahidi kupambania vyako. Kama una nguvu, wenye wako na nguvu watakumaliza. Na watakunyang'anya vyenye uko navyo, wanakufanya wewe uwe maskini. Kuna maskini ya mawazo na kuna maskini ya matendo ya vitu. Nyinyi mlio ndani ya dunia kabisa, raha yangu ni kupambana kwenu. Bilianza ni kwaza na kunitesa, mimi leo hii ishakuwa ni raha kabisa. Nyinyi ukishakuwa na vyako, we mwongozi, we mtu yoyote ulio ndani ya dunia, ukuwe na kasehemu kako, iwe uchuruzi ako shamba kako, ako kabuchuruzi kako konako, uwe na kila kitu. Wewe ndio unaanzisha vita na wewe ndio unakubali vita. Mimi ukwalilia huyo Mungu una buchungu ya vita na wewe ndio unaanzisha vita. Sasa mawazo yenu mnawazaka? Mbona mnafikiria mbaya na mnavunjika, mnawaza mubaya, mnahangaika? Hiyo mahangaiko yote inatokana na vile vyenye mnaichika vikuwe vyenu. Sisi tunawaletea ufahamu ya kutoka mu vyenye mko ndani ili mahangaiko itoke, hizo shida zote zitoke. Kujenga dunia mtu anakuwa akiana vyake, njina toa watu mshida. Jua kigusa kwa mtoto yako utamupambania, wakigusa kwa yako utamupambania. Hiyo kukua na kwako na vyako unafungwa, bana kufunga. Unafungwa ukuwe na vyako, upambane, utengeneze vitu vyenye vina uwezo ya kupambana, utengeneze masilaha za maajabu, upambanishe wanzako. Nana natuma munakuwa na vyenu. Hiyo kukuwa na vyako ndio inatuma akili yako inawaza kuforme masilaha za nguvu za kupambana na wenzenu. Ni kama huko mudunia hauna kwako na vyako, mutaweza jengea wenzenu vyenye havitabaua, vya mzuri. Wewe unatengeneza silaha inaweza kuua na inaua mwenzako. Unatengeneza hiyo bunduki, hiyo kitu kitakuwa na kinaua mwenzako. Eski unayua maana na ukweli na tumo unaleta hiyo kitu mu mawazo yako. Hamjui dunia yote kwa mafikiri ya mwanadamu. Maana ukikataza kitu mu mafikiri ya mtu umeondoa hiyo kitu. Mimi kitu kikifika kikitengenezewa, ukisema ukitoe, hakitawezekana kutoshwa kwa sababu hiyo kitu wenzako wameiona. Bakiona nao watajifunza kuitengeneza. Mawazo ni kitu nguvu sana. Bandugu bapenzi, munielewe, tubomole hii dunia yote mzima, tuijenge upya, na hiyo upya na njoo kutoka ndani ya shida na nini na matatizo. Leta Waganga wote wa mudunia wawe wa mafuta ya kujipakana, Wale ni nchi yao, serikali ni nchi yao. Mie muniache nibagabulie dunia kwa mainchi zengine, dunia itoke ndani shida na matatizo. Wewe unaikala ku vitu vyako uchuruzi, unaikala kunyumba yako, unaikala ku viatu, kuna vibania seni vyako. Vitu unahitaji ni kulala mzuri, kwenda mahali unapenda, kukula, kuvala na vingine munahitaji vidogo vidogo, si vile njo munahitaji. Vile njo biko natuma unaikala ku vitu yako unavipambania. Lakini tukileta ubadilisho, vile vyote tutavipata bure, kisha uishi mu dunia ya watu wenye wana ugomvi mwao, kwa sababu tumeona chenye kinatengeneza ugomvi ni kukua na kwako, ndio kinatengeneza roho ya mtu kuwe vibaya ichafuke. Angalau mtoto mdogo akizaliwa anakuwa akikoje? Mtoto mdogo anazaliwa hana kitu chake, hana kitu yote yake.
Nyie njo munamfundisha, munamujenga kukuwa gisi atakuwa gisi ndani ya hii dunia. Apambane, akipenda kuwe serikali, akipenda kuwe mwongozi, akuwe mganga, akuwe nini, si ndio? Me alakini hamujui venye mko na mujenga ndani muroho yake kunaomba iko naomba vibaya. Me kama mtu anakuwa na vyake ataona watu wote ni sawa, watu wote ni wa mzuri. Jiulize mawazo ya ule mtu, ataombea wenzake kitu ya maana sana. Mawazo yetu ina uwezo wa kutoa vita. Sa munagombana, munaingia mkuongea, munapumuzikisha vita, ile ni mawazo yenu. Mkipenda munaweza pambana, penda munaweza sikilizana na munatoa vita. Ile ni uwezo yenu. Kama mko napambana ni dura yenu. Lakini nyinyi mimi nakia bafundisha gisi mutaishi mudunia yenye mtu anakuwa na vyake. Iwe esprit gani, iwe nani, atabaona mwema, itabaona wema. Iwe na huyo shetani, iwe na huyo Mungu, yote wote walio ndani ya dunia wataona mwenzake ni mwema sana. Nielewe na munisikilize, sikie pambana nanyi. Minakia basikilizisha gisi munaweza jenga hiyo dunia. Kama hamupendi mutaniambia vizuizi vyenyewe inaweza tuma make tuikale kuneno ya kubadilisha dunia ili tuweze jenga dunia mu manyumba za mzuri kabisa, dunia inakuwa mzuri bila village, bila vile, bila quartier, makitakuwa ni dunia ya amani na furaha kwa kila mtu, kwenda mahali unapenda bure. Tutashanje serikali, bavilema, wagonjwa watakuwa mu ba serikali, bale njo ba serikali. Mutu muzima haezi ongoza watu wanachangana wagonjwa wenye baweze makazi nini, maki mivurugano njo muko ndani ya mawazo. Sie bote dunia yote mzima tutakuwa na objectif moya, na hiyo objectif moya ni kutoa kila shida zilizo ndani ya dunia. Kila mtu akili yake ataitumikisha ili aweze kuondoa hizo shida. Shida niliwaambia kwamba shida yoyote inayokuwa ndani ya dunia ni matokeo ya kukuwa na kwako na vyangu. Hiyo masehemu hizo mafamii jinaleta vita ndani ya dunia, lakini kikuwa ni kifamii chote kimoya, sio wote tulio ndani ya dunia. Dunia ni ya mzuri, eh? Musichafule dunia, dunia ni ya mzuri. Nyinyi njo mawazo yenu haiko nagundua gisi mnaweza jenga dunia, watu wote wanakuwa wamoja ndani ya dunia na wanakuwa na akili moja. Hiyo ubaguzi kuna kuya mwenyewe ni kwa sababu kila mtu kuna kwa kina vyake, kila mtu kwa jipambania ifalete ugomvi ili aresire vyako juu yeye hana. Kila mtu kwa tumikisha akili yake ili aone kwamba atafikia kulengo ya kuishi ndani ya hii dunia vizuri. Lakini tukipitia kwa umoja, si wote vinatusalia na nyumba tunapunguza, vitu vyote tunapunguza. Dunia mshaialisha vitu vya mingi vya bila maana. Muweze nisikiliza, tubadilishe dunia. Bye bye.